Banzana me. Habari moto, matukio live.
Habari za mdau, mabibi na mabwana, imekuwa ni siku nyingine tena, siku njema kwelikweli, siku ya Valentine Day, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026, ikiwa ni siku ya kipekee kwa ajili ya wapendanao, na hatimaye tupo maeneo ya location huku Otra, katika kijiji cha Otra ambacho kinapatikana ndani ya zoni ya 7 huko kambini Nyarugusu. Imekuwa ni siku ya tofauti kabisa, mbali kabisa na matarajio ya wadau wengi ambao walikuwa wamekuja ili kwamba kucelebrate siku hii wakiwa na wapenzi wao, watu ambao wanawapenda, lakini imekuwa ni tofauti kabisa kutokana na vile ambavyo haikutarajiwa, kwa sababu wengi walikuwa wanaenjoy wakiamini kwamba siku hii itakuwa ni siku ya kipekee, siku njema, siku ambayo itaanza poa na ikuisha poa. Lakini majira haya saa 11 ni kwamba mvua kubwa imenyesha, mvua kubwa imeleta uharibifu, ambapo inafikia hatua ni kwamba wengi wanazungumza kuwa siku hii imeharibika na imeharibiwa na mvua kubwa baada ya kunyesha kwa takriban lisaa zima. Maji ndo kama hivi unavyoona ni kwamba maji yanaporomoka kwa kasi kubwa baada ya mvua hiyo kunyesha, na watu na wapenzi wao ni kwamba wanajitafuta ili kwamba kuweza kuelekea nyumbani baada ya mvua hii kunyesha. Wengi wamekuwa walitumia gharama kubwa sana kuifikia siku hii na maandalizi yalikuwa makubwa sana, lakini kutokana na hali ya mvua ambayo Mungu ameipanga, binadamu huwezi kuipangua kabisa, na Mungu kapangilia mambo yake kabisa, mambo wali wali, wewe hata uone mabaya vipi, hiyo inakula ni kwako. Na ni kwamba Vegas, ule ndo ukumbi wa Vegas ambapo kunalo party la mastaa wengi sana hapa nyumbani, limeandaliwa na mastaa kibao, wakiwemo pia ma content creators kama kina Kenny Mtusafi, Feko Madam, wote wako hapa. Lakini pia upande wa pili kule Mbuzi la Kibembe pia na jambo lake Black Devil Bar, kuna ududu mwingi sana. Lakini yote ni siku ya Valentine Day, ilikuwa ni kwa niaba ya kuenjoy, kuwafanya watu wa celebrate, wafurahie siku hii. Lakini kutokana na mvua ikiwa ndo kama inaenda kukatika hivi, watu wakiwa wamekata tamaa kabisa kuendelea kucelebrate, ni kwamba wengi wamekuwa na mawazo ya kuelekea nyumbani, jambo ambalo kimsingi halikuwa poa, na kila mmoja ni kwamba hajapenda hali hii. Huu ndio ukumbi wa Vegas Party ambayo imefanyika leo hii tarehe 14 mwezi wa pili 2026. Ni kwamba maandalizi yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa mengi kwa watu wengi pia, na hii imekuwa ikileta sura mpya kusema kuwa vijana wanajitafuta, na yote hii ni kuitafuta furaha yao iko wapi. Lakini pia tutajaribu kuchungulia kwa sababu ndio mambo yetu hayo, lazima tukuoneshe pia ndani pamekaaje. Kama hivyo tunavyoona kwamba baada ya mvua kubwa watu kukimbia kusema kwamba hawezi kuroana, ni kwamba hata ukumbi umebomolewa kwa design yake hii, ambayo pia imeweza kuwapa hasara kubwa waandaaji wa party hii Vegas Party, jambo ambalo limewafanya waumie mioyo, wasonone, kwa sababu ni gharama kubwa ambayo waliweza kuitumia, kama unavyoshuhudia kwamba maturubai ni mengi sana, lakini pia maandalizi yalikuwa ni mengi. Ukumbi umegharamia pesa nyingi sana, miti imenunuliwa kwa gharama, lakini pia meza na viti vyote kukodiwa ilikuwa ni gharama kubwa, ambapo pia ni kwamba hata asilimia 28 za gharama yao ni kwamba bado hazijaweza kurudishwa. Hii imekuwa ni pigo kwa waandaaji wa sherehe hii, lakini pia kwa watu wote ambao walijiandaa na kujizatiti vilivyo ili waweze kufurahia siku hii. Wapo watu wengi sana, lakini pia kama unavyoishuhudia kupitia TV zetu hizi, tuko hapa ili kwamba kukufanya uenjoy. Wengi wamekuwa wakijifagilia na kuenjoy wao kwa wao kutokana na vile kujipa moyo, kujifariji wao tu, kutokana na vile ambavyo wanaona nyimbo za ujana ujana ndo zinaimbwa hapo, nyimbo za ajabu kweli kweli zinaimbwa. Na hivi ndivyo muonekano ulivyo huku location baada ya Kuanza kukatika hivi, watu ni kwamba wanaanza kujitafuta kurudi nyumbani, wakati huo mabodaboda wakiwa wamepaki pale ili kwamba kuweza kuchukua maabiria ili waweze kurejea nyumbani. Na hii pia imekuwa ikileta picha nyingine, pia picha mpya kutokana na mazingira ya kambi. Na imani kwa wote ambao ni wakazi wa kambi hii ni kwamba wanajua utaratibu upoje, lakini pia mazingira huwa yapoje. Kusikia mvua kunyesha, kusikia mambo kama haya huku kwetu ni jambo la kawaida kweli kweli, jambo la kawaida kusikia mvua ikinyesha, hususan majira kama haya saa 11 ni kwamba ni jambo la kawaida kwa Nyarugusu. Lakini pia tunafurahia kwa sababu pia siku ya mwaka mpya ni kwamba sherehe ilienda poa, mvua haikunyesha kama hivi. Lakini siku wapendanao wengi wamekuwa wakizungumza kuwa mambo yameenda ndivyo sivyo. Pia wafanyabiashara ndo hao hapo walikuwa wamekuja ili kwamba waweze kutoa bidhaa zao, kwa sababu siku hii ni siku ambayo vijana wengi hapa Nyarugusu ni kwamba huwa wanatumia pesa zao kwa namna yoyote ile. Hata ambaye sio mlevi siku hii huwa analewa, ili kwamba kuweka historia, mambo uzunguni si yapo huku. Sasa ndio namna na muonekano wa mazingira yalivyo. Lakini pia hii si haishi hapa. Hii ni namna pia watu wanavyorudi nyumbani, wanajiandaa kurudi nyumbani. Hatari sana.